Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo darasani mtakuwa na mimi Mwalimu Faith, tutakwenda kujifunza matumizi tofauti ya gel hizi tatu. Gel yetu ya kwanza tutakwenda kuiangalia ni hii hapa All Sun Hair Wax. Unaiona All Sun Hair Wax ndio tutakwenda kuiangalia kama inavyoonekana hapo, lakini gel namba 2 tutakwenda kuiangalia ni hii styling gel ya Sofri Free, na namba 3 tutakwenda kuangalia Curl Activator Hair Gel. Curl Activator Hair Gel ndio jeli yetu namba 3 ambayo tutakwenda kuiangalia. Tukianza na jeli yetu namba 1 ambayo ni All Sun. All Sun ina matumizi namba 1, tunakwenda kuangalia kwamba inaweza ikatumika kwenye kusukia. Tunaposema kwenye kusukia, jeli hii unaweza ukaitumia kusukia knotless, unaweza ukatumia kusukia yeboyebo, unaweza ukatumia kusukia mabutu, stitch, chochote kile ambacho utapenda kusukia. Jeli hii ni nzuri na ina support vizuri kwenye kusuka, lakini pia unaweza ukaitumia katika matumizi ya kustyle nywele ama kudesign nywele vyovyote vile ambavyo utapenda. Unaweza ukaitumia jeli hii kwenye kubania nywele unavyotaka wewe mwenyewe. Na ni jeli ambayo inabana nywele vizuri, nywele inanyooka vizuri na inaweza kastyle vile ambavyo utapenda kwa kutumia jeli hii. Lakini jeli hii tunashauri zaidi kwa wale ambao wenye nywele natural. Kama ulikuwa umetumia jeli nyingi zimekusumbua, umeshindwa kubana nywele yako, au ulikuwa ukibana haupati matokeo mazuri, basi jaribu jeli hii au tumia jeli hii, utaipenda kwa sababu inakwenda kubana vizuri. Ni jeli ambayo ina support vizuri kwenye nywele natural, ndio tunaotumia kubania watu wenye nywele natural. Lakini pia hata mtu aliyeweka dawa anaweza akatumia jeli hii bila shida yoyote. Lakini jeli hii unaweza ukaitumia, inadumu ndani ya masaa 12 tu, kwa maana ni ya siku moja. Hauwezi kubana jeli hii nywele ikawa imebana au imekaa siku 3 bila kuvurugika. Hapana, hii ni jeli ambayo unaweza ukabania ndani ya siku moja, na ndio tunatumia kubania maharusi wetu. Anaenda kanisani au anafanya shughuli zake mpaka jioni anakuwa yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo ni jeli ambayo unaweza kutumia kwenye nywele natural. Tunapendekeza zaidi nywele natural atumie jeli hii, au hata kama wewe ni mtu wa dawa umependa tu kutumia jeli hii, unaruhusiwa kutumia bila wasiwasi kabisa. Ni jeli moja nzuri na ina matokeo mazuri sana. Haya, twende tukaangalia jeli yetu namba 2 ambayo ni hii. Hii ni styling gel. Hii styling gel ni jeli ambayo ni ya muda mrefu kidogo, iko toka zamani. Ni nzuri sana, unaweza ukatumia kubania, lakini naomba tusikilizane jamani. Hii gel tunatumia kubania nywele zenye dawa tu na sio ambazo hazijawekwa dawa. Nywele ambazo hazijawekwa dawa usisumbuke kubania jeli hii, haisapoti kubania nywele ambayo haina dawa. Hii inatumika kubania nywele ambayo yenye dawa na ni styling, inaweza ikakaa ndani ya siku 3, 4, 5 mpaka 7 na kuendelea. Ni jeli ambayo unaweza ukabana nywele zinakuwa hold, zinakuwa vizuri ndani ya siku 3, 4 na kuendelea bila kuvurugika. Hii gel inaweza ikakaa bila wasiwasi kabisa. Lakini pia gel hii tunaitumia kutengenezea mawimbi, kuchambulia nywele kama selfie au Elsa au nywele yote ile ambayo utapenda, inakutengenezea mawimbi mazuri kabisa ambayo ni mazuri na yatakaa na kudumu kwa muda mrefu. Lakini pia tuna jeli namba 3. Tumesema hii matumizi yake namba 2, hii matumizi yake ni kubania kwa nywele yenye dawa, lakini pia unaweza ukaitumia kwenye kuchambulia mawimbi na ikawa haina shida kabisa. Haya, hii jeli namba 3 ni Curl Activator. Curl Activator ni jeli ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea curl, vimawimbi madogo madogo kwenye nywele nacho. Kama unahitaji kutengeneza mawimbi, tunaitumia kutengenezea kwa watu walionyoa nywele zao nacho, alafu anahitaji kutengenezea mawimbi, tunatumia hii Curl Activator. Ni nzuri sana kwenye kutengenezea mawimbi, lakini pia tunaitumia kwenye kuchambulia nywele. Hii namba 2 na namba 3 unaweza ukazitumia kuchambulia nywele. Kama huna hii, unaweza ukatumia hii kwa ajili ya kuchambulia nywele na nywele yako ikatoka vizuri kabisa. Ninaposema kuchambulia nywele, mfano mtu anataka kusuka selfie ya gel, Havana ya gel, au unataka kusuka Elsa ya gel, vile tunavyochambua zile nywele ndio tunatumia hizi gel. Unaweza ukatumia hii kuchambulia Curl Activator, ama unaweza ukatumia styling hii hapa. Zote ni ndani ya uwezo wako tu. Kama ukifanikiwa kupata hii kuchambulia ni sawa, au ukifanikiwa kupata styling kuchambulia pia ni sawa. Lakini pia hii hair gel ya Curl Activator tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea curls Nikisema curl maanake ni vile vimawimbi vidogo vidogo. Unaweza ukatengeneza mawimbi yako ukaweka kwenye nywele fupi zikiwa na unyevu, nywele ambazo mtu amenyoa natural fupi zina unyevu, ukaweka then ukaroll mkono wako ukafanya kama unazinyonga na mkono wako tu, zikatengeneza vimawimbi vizuri kabisa. Kwa hiyo huo ndio tofauti jamani. Kwa darasa hili nafikiri kidogo nitakuwa nimewasaidia kama ulikuwa ni mtu ambaye unapata shida ama changamoto kutofautisha nini ufanye au nini utumie au utazitofautisha vipi jeli hizi, nafikiri itakuwa imewasaidia. Kwenye swali la All Sun wengi walikuwa wamekiuliza kwamba kwenye kusuka tunatumia jeli gani, nitakuwa nimejibu maswali yenu, na kwenye Sofri Free pia nitakuwa nimejibu, ndio tunaotumia kubania kwenye nywele zenye dawa. Lakini pia kuna hii Curl Activator, nitakuwa nimejibu maswali yenu na kueleza tofauti ya jeli hizi tatu. Kama kuna maswali mengine, please usisahau kunyekea hapa kwenye comment, na usisahau kulike na kushare video zetu, na kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Mimi nawapenda sana jamani, nitazidi kuwaletea masomo mengi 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 zaidi, na tutazidi kujuzana vitu vingi katika sekta yetu ya urembo. Niseme nawapenda sana, tukutane tena somo linalokuja.